Kutokea wilaya Kaskazini B ndipo shehena ya madawa kulevya zaidi ya kilo 700 ambazo zilizokamatwa na mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya Zanzibar zilivyokamatwa maeneo ya Zanzibar na kukusanywa, ambapo leo hii ni zoezi la uteketezaji wa dawa hizo za kulevya hapa visiwani Zanzibar, ambapo hapa waziri wa nchi ofisi ya makamo wa pili wa rais Zanzibar Mheshimiwa Hamza anatangaza rasmi vita ya kupambana na kukomesha dawa za kulevya Zanzibar.
Kwa miaka mingi tumekuwa tukipambana na haya madawa ya kulevya, lakini nyinyi waandishi wa habari ndio mlikuwa mnatukamata sana. Kwa nini mnakamata wale wanaosinzia sinzia barazani, lakini wale mapapa sasa ambao wanaoingiza haya madawa mnawaachia, yani hatujasikia hatua za sheria kuchukuliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, wakati alipoingia madarakani katika awamu yake hii ya 8, awamu ya mwanzo kabisa akatunga sheria ya mpya madawa ya kulevya na akamteua kamishna ambaye ni kanali wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ambaye yeye kamishna mwenyewe yeye moja kwa moja asili yake ni mpambanaji wa vita mbalimbali. Kwa amekabidhiwa vita madawa ya kulevya, tumeanza kuona jitihada hivi sasa hivi, ukiacha wale wadogo wadogo wale wanaosinzia sinzia, wale tunawapeleka katika kituo chetu cha marekebisho ya tabia, lakini wale wakubwa hasa mapapa ambao wanaingiza hii biashara madawa ya kulevya tumewashughulikia, na mmeona kuna madawa mengi ambayo tumeyakamata leo tumeangamiza, na sio mara ya mwanzo. Lakini vile vile tumetaifisha mali nyingi sana, ambapo yeye mwenyewe alikwisha kueleza zaidi ya bilioni 17 tumetaifisha mali ambazo zenye thamani ya kiasi kama hicho. Unajua anapigwa vita sana, unajua hii biashara inazunguka na watu wengi, wengine mpaka wale ambao wana uwezo wao. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu serikali tunaendelea kumpa moyo Kanali na timu yake kwa ajili ya mapambano haya dhidi ya madawa ya kulevya. Na wengi wao katika haya mali ambayo tunaitaifisha, kwa sababu hapa kesi zote zimeshaisha, ndio maana tunataifisha. Na wapo wengine ambao tumewafunga vifungo vya aina mbalimbali, waliofungwa miaka 40, waliofungwa kifungo cha maisha, wengine miaka 30, wengine miaka 14 na vifungo vingine vidogo vidogo kwa mujibu wa ile kesi ambayo tulioikamata. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu serikali tumetangaza vita dhidi ya wasafirishaji na waingizaji wa madawa ya kulevya.
Tumeteketeza kilo 781.39 ambazo zimekamatwa kwenye maeneo mbalimbali, lakini na kesi zake zimemalizika. Hizi dawa zisingeteketezwa zikarudi kwenye jamii, population ya Zanzibar kama mnavyoifahamu ni milioni 1.88773. Ikigaiwa point hizo dawa hizo kwa kila Mzanzibari angeweza kupata kete 20. Kwa hiyo tumeokoa jamii, tumeokoa taifa, lakini tumehakikisha kwamba kile kilichokamatwa basi kinateketezwa katika kiwanda chetu hiki cha Mahonda. Kwa ufupi, dawa zilizokamatwa au zinazoteketezwa ni dawa mbalimbali. Kuna dawa za aina ya morphine, cocaine, heroin, mirungi, kuna methamphetamine, kuna ketamine, kuna LSD, zote hizo na shisha ikiwemo. Zote hizo ni jamii ya dawa ambazo tumeziteketeza kwa siku ya leo. Na ni kweli kabisa Zanzibar ni kama corridor kwa sababu ya nature ya Zanzibar pahala ilipo. Zanzibar ni kisiwa, lakini dawa nyingi ambazo zinatoka Afghanistan zinaletwa nchi za East Africa. Ni rahisi kwenda Ulaya ya Mashariki, Ulaya ya mbali. Kwa maana hiyo urahisi hapa upo, ndio maana wahalifu wengi wanatumia hii corridor kutoka Afghanistan kuja Zanzibar au nchi za East Africa kwa ujumla, Tanzania bara, Kenya, Uganda na kwenda maeneo mengine ya Ulaya. Kwa hiyo lakini tumejitahidi sana, tumeboresha mifumo, tumeboresha mifumo kwenye bandari zetu. Kwa hiyo tahadhari ni kubwa na wahalifu wameanza kuogopa kuingiza mzigo.
Jeshi la Polisi kama mmoja kati ya wadau wa Jukwaa la Haki Jinai, tuna jukumu kubwa na sisi katika mapambano haya ya madawa ya kulevya. Na jukumu letu sisi ni kushirikiana na mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya katika ukamataji pamoja na upelelezi na kufikisha watuhumiwa mahakamani kwa ajili ya kutendeka kwa haki ya muhusika. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Uteketezaji wa hizi dawa ni moja kati ya hatua muhimu sana, moja kati ya hatua muhimu na madhubuti ya kuhakikisha kwamba kile kiwango cha dawa za kulevya kilichokamatwa na kufikishwa mahakamani na wahusika kuchukuliwa hatua hakirudi tena mtaani.